Mkaaji wa Kisumu, na nashukuru kwamba Mungu alitusaidia tukapiga kura kwa amani, na kwa wakati huu sasa tumerejea shughuli zetu za kawaida bila shida yoyote.
Na mimi nitarudishia shukran vijana kwa jumla, juu vijana wameonyesha kwanza kwamba bila fujo yote yanawezekana. Wameonyesha umuhimu ya kupiga kura na amani, na tunajua kwamba vijana wamefanya kitu moja mzuri.
Ile kitu naweza sema kwa katiba ni kwa sababu katiba imepita, na kama imepita sasa kitu imebaki inatakana implementation.
Ni nzuri yeye imekubali kwamba yes, meshinda na wananchi ya Kenya mepata maoni yao.
Tunaweza ona ya kwamba Mheshimiwa Ruto amekubali kuwa ameshindwa katika hii referendum ambayo tumefanya, na ni jambo ya maana kwamba mwanasiasa anaweza tokea na aseme ya kwamba wameshindwa na kukubali ushindi. Si jambo ya kawaida katika Afrika.
Tumefurahia sana sababu Mheshimiwa Ruto amekubali ameshindwa.
Ni nzuri kukubali ushindi na ni vizuri katika demokrasia kukubali kwamba umeshindwa. Kwa hivyo kama wananchi, cha maana ni kuendelea mbele.
The majority have had their
Na hii katiba tumepata baba, unaona baba? Unaona baba kwa TV?
Leo vile rais na prime minister wamesema ushindi ni ya Wakenya. Kwa vile hii safari ilianza kitambo sana, na leo tunaweza kusema tumemaliza safari na tumeanza safari.
Kitu ya muhimu, rais na prime minister wameongea vizuri na wamejaribu kuongea na kusema tuende pamoja kutimiza yale imeandikwa kwa katiba, na hiyo ni jambo ya muhimu.
Kile ambayo kimetokea leo ni ya muhimu zaidi kihistoria, na tena inaonyesha kwamba Kenya imechukua hatua muhimu